La Mathare viungani mwa jiji la Nairobi Jumatatu hakukukalika maandamano ya wenyeji waliojawa na hamaki. Wenyeji walichukua hatua hii wakidai kuwa maafisa wa polisi walimpiga hadi kumuua mwenyeji wa eneo hili ambaye anakisiwa kupatikana nje wakati wa amri ya kutotoka nje. Basi wakaamua liwe liwalo, maafisa wa polisi hawataubeba mwili huo ila wao, huku wakiwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, na baadaye wakaupeleka mwili huu hadi kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga.
Huyu jamaa alikuwa anatoka job na amechelewa kulingana na mambo ya msongamano ya magari na mambo ya curfew. Hivyo saa 1:30 ikampata kama amefika mtaani, anafaa ingie kwa nyumba. Hapo ndio akakutana na maaskari na wakaweza wakampiga akiwa ngojea kuingia kwa mlango tu, anakuja amefika kwa nyumba kwa mlango na kumpiga na kuweza kumuua mbele ya watoto.
Kwa nyumba tena amechapwa mbele ya nyumba yake. Hiyo ni ungwana kweli? Hata tumeshinda tuseme nini? Then mapolisi wasipokuja asubuhi wanataka kumchukua, wampeleke sijui wapi, wananchi wakakataa. Wamejaribu kitu kama 4 times, wananchi wakakataa.
Kwa sasa wakazi wa Mathare wametaka maafisa waliotekeleza kitendo hiki kuchukuliwa hatua kali.
Leta mwili na mkokoteni. Ndio hao wamempeleka tu saa hii.
Wamechukua haraka haraka wakaenda.
Lakini hatujasikia vizuri vile hao mapolisi wana react, wanachapa watu vibaya. Hiyo sio sheria yenye iliwekwa. Tulikuwa tunaomba hao serikali angalie vile wataweka hiyo maneno. Unaona? Si ati mtu akitoka job kitu saa 1 unachapwa. Inalingana na magari. Magari siku hizi inatoka late.
Sasa hii ni corona ama ni kuhofu
Unajua vizuri. Na jam pia kwa barabara. Mtu anapigwa kwa mlango yake. Amefanya nini?
Tupiga bila makosa yote yenye tumefanya. Hata wamama wenye wanauza mboga wanapigwa, wanakanyaga vitunguu vyao na manyanya, wakipata baadaye serikali tusaidie na unga ni kutuua, wanatuua. Na alafu wanasema ni corona. Tutakubali kamwe kitu kama hiyo kufanyika.
Najua sheria ilitolewa kwamba mtu akivunja sheria kuna njia zenye nafaa askari afate, amshike, amfungie hata kama hizo siku 14 kumuua yenye wamemuua. Hiyo familia yake kwa sasa imebaki inahangaika.
Hali ilikuwa sawia katika maeneo ya Kibra ambapo wakazi walilalamikia maafisa wa polisi vilevile kutumia nguvu kupita kiasi katika eneo hili. Daniel Kariuki, K24, saa 1.